Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ubao unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania, huku ukiweza kushuhudia wakiweza kuandika rekodi nyingine ya kuweza kuchukua makombe matatu triple. Ukiweza kushuhudia wakifanya hivyo sasa hivi na kuonesha vidole vitatu. Ukiona vidole vitatu tu mwana Yanga anakufanyia, basi jua kwamba anakuonesha kama makombe matatu ndani ya msimu mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na hiyo rekodi iliweza kuandikwa baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kunyanyua kikombe cha kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA, baada ya kuweza kutoshana nguvu kwenye dakika 120, kuweza kushuhudia sare ya bao 3-3, huku ukiweza kushuhudia pia wakienda mikwaju ya penalty, ambapo Yanga waliweza kufanikiwa kwenye hilo kwa penalty 4-1, na Coastal Union wakaweza kuondoka wakijiuliza nini ambacho kimeweza kutokea, ikiwa kwamba walikuwa wakiweza kuumudu mchezo, kwamba Yanga waliweza kupoteana dakika zile za kipindi cha kwanza wakiweza kupigwa goli dakika ya 10 tu, unaona bana. Sasa miongoni mwa majina ambao waliweza kujitokeza kwenye mchezo huo, ukiachana na Young African, ni Abdul Sop pamoja na Victor Akpan, miongoni mwa wachezaji ambao hata mwana Yanga ukiweza kumuuliza atakwambia kwamba wale ni wachezaji wazuri na angetamani kuweza kuwaona panapo majaliwa msimu ujao wakiwa kwenye kikosi chao wakiweza kuhudumu. Sasa ukiachana na jambo la Abdul Sop, kwa sababu saizi unaambiwa tayari huko mambo yalishaweza kumalizika ule usiku ambao baada ya mechi hiyo kuweza kupigwa, unaambiwa GSM sababu alikuwa pale mjini Arusha, basi unaambiwa waliweza kukaa kikao kizito na mabosi wa Coastal Union kwa ajili ya Abdul Sop kuhusiana na jambo hilo. Tuachane na huko sasa. Unaambiwa Victor Akpan unaambiwa ameingia kwenye rada za wekundu wa Msimbazi. Haijalishi hata kama wekundu wa Msimbazi walikuwa tayari wameshaonesha nia ya kuweza kumtaka Victor Akpan, unaambiwa Young African wameweza kupindua meza kibabe, unaona bana. Sasa unaambiwa kwa taarifa za ndani kabisa za kwenye carpet chini ya uongozi wa klabu ya Young African, unaambiwa Victor Akpan wa watu wamepindua meza huko baada ya wekundu Msimbazi kuweka dau la shilingi milioni 100. Unaambiwa GSM ameona sio shida, akaamua kuongeza 50 zingine na kuweza kufikia 150. Sasa sijui kama wekundu wa Msimbazi wao wataweza kufikia ile rekodi ya kuweza kupindua hiyo meza na kuweza kufanya jambo la kuweza kuchukua Victor Akpan ama itakuwaje? Lakini kwa taarifa za ndani zinadai kwamba Victor Akpan baada ya kuweza kuona dili hilo akaona kama vile hii ni fursa nyingine tena kwake kuweza kujipigia zake mkwanja akiwa na kikosi cha Young African. Yanga msimu huu hawana jambo la kupoteza. Unaambiwa Yanga wanachokihitaji ni kuweza kutengeneza kikosi chao msimu ujao, panapo majaliwa waweze kuwa na miongoni mwa kikosi bora, kwa sababu ligi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Umeweza kushuhudia Azam FC boss kaingia mwenyewe mbele kabisa pale akiweza kusajili vyuma kweli kweli, huku Simba na wenyewe wakiweza kufanya usajili makini na pamoja na Young African na wenyewe wakiendelea.
Kama harakati zao hizi za usajili, hivyo inadhihirisha kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu kweli kweli, kwa sababu hela ambayo ameweka Azam pamoja na bodi ya ligi wakiweza kushirikiana pamoja, nazungumzia na hawa NBC, inaleta chachu ya kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kutengenezeka, kwa sababu tayari wameshatenganisha mafuta na maji, kwamba zile timu ambazo zilikuwa hazistahili kubaki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara zimeweza kuondoka. Kwa hiyo anayepanda anapaswa aweze kujipanga kweli kweli. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na Victor Akpan kuweza kupindua meza kibabe ndani ya wekundu wa Msimbazi.